Sudi Slim ambaye ni kocha Mtibwa Sugar pamoja na nahodha ambaye pia atazungumza. Tutaanza na mwalimu Sudi, kisha tutamaliza na nahodha wa Mtibwa, lakini baada ya hapo basi tutakwenda kuzungumza na kocha pamoja na nahodha wa Simba Sports Club. Mwalimu, unaenda kupambana na Simba Sports Club. Kuelekea mchezo huu maandalizi yamekuwaje?
Naam, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi maandalizi yetu ni mazuri, tumefika salama, tuko salama na maandalizi ya mwisho tumeyafanya vizuri kabisa.
Ya, tutapokea maswali matatu kwa mwalimu Sudi Slim. Swali la kwanza.
Mwalimu, mchezo wa mwisho mlipoteza, mlipata matokeo ambayo hayakuwa mazuri. Mnaenda kucheza na Simba ambao wako bora na wametoka kupata challenge kubwa kutoka katika mashindano ya kimataifa. Mmejiandaje kuwakabili Simba ambao wakiwa taifa wanakuwa ni watu tofauti kabisa?
Naam, ni kweli mchezo uliopita tulipoteza na tulipoteza kwa makosa machache sana. Tulifanya makosa mawili yakaweza kutugharimu, lakini yote kwa yote mchezo unapokwisha unatathmini, unaangalia nini kilichokupelekea kupoteza mchezo, unakifanyia kazi na yote marekebisho tumeyafanya na vijana wameyapokea vizuri. Kwa hiyo na imani katika mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri na tumeweza kujisahihisha vizuri na kujiandaa vyema kabisa. Tuna majeruhi kadhaa tutawakosa, tulikuwa na majeruhi wengi lakini baadhi ya wachezaji wameweza kurudi. Majeruhi ambao tutawakosa katika mchezo wa kesho kuna Salum Kihimbwa ambaye kwa muda mrefu amekuwa yupo uwanjani takriban mechi 15 sasa. Tulikuwa na majeruhi kama Jafari Kibaya ambaye kama mechi 11 hivi amezikosa na ameanza kurejea katika mchezo uliopita dhidi ya Azam. Kwa hiyo tutaendelea naye. Bado tuna majeruhi wengine tunaendelea kuangalia, tutaona mpaka kesho tathmini ya dokta itasemaje. Tuna Boban Zirintusa alikuwa nje naye kwa muda mrefu takriban mechi 10, 12. Kwa hiyo yeye ameanza kurudi, kwa hiyo tutategemea ripoti ya daktari itasemaje na tutajua kesho atakapoamka itakuwa vipi.
Swali la mwisho kabla hatujahamia kwa nahodha Isa Rashid. Yes.
Coach, Simba ni moja kati ya timu yenye forward kali sana. Unaingia vipi katika game hii kwa tahadhari yako, yani kwa jinsi ambavyo Simba ilivyokuwa na forward kali, tahadhari yako ipoje katika mchezo huu?
Naam, tahadhari tumeichukua kubwa sana, tumejipanga vizuri, tumefanya marekebisho mengi, tumejaribu kuangalia wenzetu wanacheza vipi. Tunakubali ndio wana forward nzuri, wana mwendelezo mzuri na wamekuwa kwenye mashindano ya ndani na nje ya kimataifa wakifanya vizuri. Tumejipanga vizuri, tumefanya masahihisho makubwa sana na kuna majukumu ambayo tumeweza kuwagawa kwa wachezaji wetu nini cha kuweza kufanya ili kuweza kudhibiti au kupunguza ukali wa mashambulizi yao.
Karibu Captain, zungumza na wanahabari. Vipi wachezaji, mmejiandaaje kuelekea mchezo huu?
Asante mwanahabari. Sisi kiujumla tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho na maandalizi yalikuwa mazuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Maswali matatu kwa kocha, kwa captain. Yes.
Nahodha, mnakwenda kwenye mchezo huo, ukitizama nafasi yenu kwenye msimamo, hamko kwenye nafasi salama. Mlikuwa na kocha mkuu aliondoka, kwa sasa timu iko na mwalimu ambaye anashika kwenye kuongoza kikundi hiki. Mnakwendaje? Hamasa yenu nyinyi ikoje baada ya mwalimu mkuu kutoka ambaye mlikuwa naye na mwalimu ambaye mko naye kwa sasa, ukilinganisha nafasi ambayo mko kwenye msimamo, endapo hamtofanya vizuri kutoka kwenye mchezo huu kwenda kwenye mchezo mwingine, pia mtakuwa kwenye nafasi mbaya ya kushuka daraja?
Kikubwa tunamshukuru kwanza mwalimu tuliokuwa naye sasa hivi kashaweka saikolojia ya wachezaji vizuri, na mwalimu aliondoka tuseme sisi tushasahau uondokaji wake. Tunajipanga kwa ajili ya michezo ambayo iliyosalia ili kuitoa timu ilipokuwepo.
Yes.
Hali ya timu sio nzuri sana kwenye upande wa msimamo. Kama wachezaji, mna mkakati ama mna mbinu yoyote ama mpango wowote wa kujinusuru mkishirikiana na mwalimu?
Ya mikakati ipo, na katika mikakati hiyo ni kufuata mechi inayofuata kesho ili tupate matokeo mazuri kuiondoa timu ilipokuwepo huko chini.